Asifiwe. Kwa majina naitwa Alfonsina Lome, nimesimama hapa kusoma neno. Somo letu ni utii. Utii ni kitendo cha kukabili maagizo unayopewa na unayoagiza kutoka kwa walimu au wazazi. Twende tukasome katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Wamesema waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri yenye ya kwanza. Watoto tunatakiwa tutii wazazi katika Bwana. Mtoto anatakiwa mtii mzazi. Mtoto usipotii hautoheshimika katika jamii. Mtoto anatakiwa mtii mzazi au mtu yoyote anayekuzidi. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Mtoto ukimheshimu baba yako, mama yako, utapata heri. Mstari wa tatu inasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Na mstari wa nne inasema nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu. Baba na yeye anatakiwa mtoto anapokutii, na yeye baba anatakiwa umtii. Sio mtoto anakutii na yeye popote anapopata changamoto anakuja kukwambia, baba unashindwa kumtatulia tatizo lake. Na inafika siku ya Jumapili mtoto anakuja kukuomba sadaka, baba unamnyima, unakuwa haujamtii Mungu. Na mtoto kwa mfano, siku ya Ijumaa au Jumatano mtoto anatakiwa kufunga. Mtoto anatakiwa kufunga, unamkataza asifungi. Siku zote mtoto unampikia chakula kibaya, lakini imefika siku ya kufunga, mtoto unampikia chakula kizuri. Maana wamesema, enyi akina baba msiwachokoze watoto zenu, wakina baba msiwachokoze watoto zenu. Mstari wa tano, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu katika jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu, mkijua neno njema alitendalo mtu. Mtu unatakiwa utende neno jema. Mtu ukiwa mtii au mtoto ukiwa mtii, utaheshimiwa, utapita sehemu. Lakini usipokuwa mtii, mtoto usipokuwa mtii, utafika sehemu utadharaulika. Mtoto unatakiwa uwatii wazazi wako au mtu yoyote anayekuzunguka. Mtoto unatakiwa umheshimu dada yako, kaka yako. Mtoto unatakiwa utii. Usipotii utadharaulika sana. Utakuwa kila ukipita sehemu, huyu mtoto huyu atii, anashindwa hata mtoto wa jirani. We mtoto unaweza kushindwa na mdogo wako, dada wewe hapo unaweza kuwa hautii, mtoto anatii. Mtoto anatakiwa umtii mzazi au mtii jamii inayo kuzunguka. Watoto wa sasa hivi washakuwa wengine, washakuwa wanywa pombe, watoto kwenda kwenye madundo. Mtoto mnatakiwa muwe kama alivyokuwa Habili. Mtoto unatakiwa au mtu yoyote umtolee Mungu sadaka iliyo njema ya Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Zishikeni sana silaha za Mungu. Shetani anakuja kila kwa mitego. Shetani anakuja kwa kila mitego. Ndio maana tunasema vaeni silaha za Mungu. Watu mnatakiwa mvae silaha za Mungu, mnatakiwa msivae silaha za shetani. Shetani anakuja na kila jambo. Anaweza kuwa hivi umekaa hapo, shetani akamtumia rafiki yako, akamtumia kutendea mabaya. Hawa akatuma kitu chochote, akatuma kitu chochote kije kuharibia mpango. Kama umepanga umalize shule salama na katika mitihani yako ufaulu, shetani anakuharibia, ana rafiki yako, anamtumia rafiki yako. Kwa mfano anatumia rafiki yako hakuna nili, anamtumia rafiki yako hakunyonya akili zako. Mnatakiwa mkae na marafiki zenu vizuri. Ndio maana nasema hivi, adui yako ndiye rafiki yako. Ukimshika sana Mungu, shetani hawezi kukuingilia.
Ukimshika sana Mungu, shetani hawezi kukuingilia na utamshinda, utazima mishale yake yenye moto. Amina.
Siwe kanisa. Majina yangu naitwa Steven John, hapa nimekuja kutoa neno. Somo letu la leo linahusiana na hekima. Angalia hekima ni nini? Hekima ni kufanya kitu au kufanya jambo lolote au kutatua jambo kwa usahihi au kufanya jambo kwa maarifa. Tuangalia kitabu cha Mithali 2 mstari wa 6. Inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Yaani mtu akiwa amemuomba Mungu hekima, katika kinywa chake maneno ambayo anakuwa anaongea yanakuwa na maarifa au utambuzi na yanakuwa na ufahamu. Maarifa na ufahamu. Mtu akiwa amemuomba Mungu, kwa mfano namuomba Mungu anipe hekima katika maisha yako. Mungu akishakupa hekima, ukiwa unaitumia sasa kinywani mwako unakuwa kuna maneno ya maarifa na kuna maneno ya ufahamu. Na mtu akiwa na hekima tunaweza kuiona hata Suleiman alivyokuwa na hekima kwenye ufalme wake. Kwa hiyo tunamaanisha hapa hekima, mtu akiwa na hekima, ile hekima yake inaweza kutambulika sehemu kubwa, yaani ile sauti yake inaweza kutambulika kwenye viwanja, maeneo mbalimbali. Kuna ile kitabu cha Mithali 1 mstari wa 20 inasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja. Mstari wa 21, ulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuingilia malango ndani ya miji, na kutamka maneno yake. Yaani mtu akiwa amepata hekima, hata ukiangalia unaweza mtu hata tatizo likitokea sehemu yoyote, yule mtu ambaye anajulikana na hekima katika sehemu hiyo lazima wamtafute, hata kama ikiwa ni kwa rais, ikiwa kwa mkuu wa mkoa, sehemu mbalimbali, huyo mtu mwenye hekima anaitwa ili aweze kulitatua hilo jambo. Na hata Suleiman alipomuomba Mungu apewe hekima, Mungu alimpa akili nyingi na akawa mkuu wa mataifa. Yaani yeye ndio alikuwa na hekima, anazidi watu wote wa Israeli. Tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Inasema, Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Mstari wa 30. Hekima ya Suleiman ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Suleiman alipomuomba Mungu hekima, akapewa hekima. Ile hekima yake ilikuwa ni hekima kubwa ambayo hata alipoletewa kesi, kuna kesi alipewa Suleiman, aliletewa ya wanawake wawili makahaba, ambao mwanamke mmoja yeye alikuwa amelala na mtoto wake, akamlalia, bahati mbaya akafariki. Mwingine mtoto wake alikuwa ni mzima, yule ambaye alimlalia mtoto wake akafa, akampeleka akaenda kubadilisha mtoto kwa yule ambao mtoto wake ni mzima. Na yule alipoamka akagundua yule sio mtoto wake, akaenda kwa mfalme. Huyu anasema huyu ni mtoto wake aliyekufa, anasema sio mtoto wangu, mtoto wangu ni yule aliye hai. Suleiman alipoona hivyo akasema, leteni upanga ili tuweze kumkata huyu mtoto, kila mtu apate nusu nusu. Aliposikia hivyo yule mama ambaye mtoto wake ni yule aliye hai akasema, basi mfalme, basi naomba umpe huyu mama akaishi naye. Mfalme yule mama mwingine akawa anasema hivi, mkate tu afe, mkate tu afe. Suleiman aliposikia hivyo akagundua, huyu mama huyu ambaye anamwonea mtoto huruma ndio mtoto wake. Na ni kweli alipofanya hivyo yule mtoto akukatwa akapewa yule mama, na ilikuwa ni kweli ile hekima aliyoitumia Suleiman kwa mwele kesi, ni kweli yule mtoto alikuwa ni wa yule mama ambaye yule mama wa kwanza ambaye mtoto wake alikuwa hajamlalia. Na tukiangalia hata Mungu wa mbinguni anataka hivyo hivyo sisi watoto wake tukiwa tuna hekima, tunasikiliza mausia yake na tunasikiliza maonyo. Tuangalie kitabu cha Mithali 13 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau asikilizi maonyo. Yaani mwana mwenye hekima sio lazima awe mtoto mdogo, hata sisi hapa ni wana wa Mungu. Sasa Mungu hapa inasema mwana mwenye hekima husikiliza maonyo ya babaye. Yaani inamaanisha anakuwa anamtii kwa kila jambo Mungu, au anaweza kuwa yaani kama baba Anavyotaka mwanaye amtii, na ndio Mungu hivyo hivyo anataka mtoto wake aliyemuumba amsikilize. Tuangalie katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza. Inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hapa mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, yaani mtu akiwa na hekima humfurahisha sio baba tu wa duniani, hata baba wa mbinguni. Na hapa bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, sio lazima awe mama wa duniani. Yaani maana yake mpumbavu, wale ambao hawamtii Mungu, tuwamaanisha hao wanakuwa ni watoto wa shetani. Hawezi tena kuwa watoto wa Mungu kwa sababu hawakuwa fanyaje? Hawamsikilizi Mungu ambao ni baba yao aliyowaumba. Na mtu anaweza kupewa hekima, ile hekima aliyopewa na Mungu, ameomba Mungu hekima amepewa, lakini sasa anaitumia ile hekima tofauti na Mungu anavyotaka. Tuangalia kitabu cha Isaya 47 mstari wa 10. Inasema, maana umeutumania ubaya wako, umesema hapana nionaye. Yaani mtu amepewa hekima, ile ile hekima yake sasa anaitumia kwa ubaya, baadaye aitumie kusaidia watu. Kama ni mgogoro, baadaye aende kusaidia, anaenda kuchochea. Hekima yako na maarifa yako amekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu mtu anakuwa na hekima, anakuwa anajulikana sehemu mbalimbali. Akishaona hivyo, kwa sababu anakuwa watu wengi wanamfuata yeye, wanamletea zawadi mbalimbali. Sasa anamuomba Mungu hekima, baadaye aitumie vizuri, anageuka sasa anaanza kuitumia vibaya. Mtu anakuja na kesi ndio anazichochea zaidi. Kama pale Suleiman angefanya nini ili yule mtoto agundue yule mtoto ni wa nani? Maana wote kila mtu anamgombania yule mtoto ni wake. Kwa hiyo Suleiman akatumia yale maarifa na akili aliyopewa na Mungu, yaani ule ufahamu na ile hekima aliyopewa na Mungu ndio akaitumia kufanya vile mpaka akagundua huyu mtoto sio huyu mama bali ni wa huyu. Tuangalie katika kitabu cha Daniel 11 mstari wa 33. Inasema, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Yaani wenye hekima, mtu mwenye hekima akitumia vizuri anafundisha wengi. Ila kuna watu sasa wakiona huyu mtu katika hii sehemu yetu, yeye ndo anajifanyisha anajua kutatua watu, anajua kutatua matatizo mbalimbali katika hii sehemu. Sasa hao watu hapa tunasema, na sisi Wakristo wa leo, kama hapa tunatakiwa tumuombe Mungu atubariki hekima, ili kama kuna tatizo sehemu fulani tuweze kutatua ile tatizo kwa hekima. Na neno la Mungu ni la Mungu atubariki.
Nitaka niseme kitu kimoja tu kwamba kwa habari ya malezi ya watoto katika njia ya Bwana. Kwa wazazi, Biblia inasema kitabu cha Mithali 22, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo majukumu ya mtoto si jukumu la mzazi tu, bali ni wito wa kiroho kutoka kwa Mungu. Watoto hawa wote mnaowaona ni zawadi kutoka kwa Mungu. Naomba uelewe kabisa, kuna watu wanasema watoto ni mzigo, lakini watoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnatakiwa muwekeze kwa habari ya kuwalea watoto, kuwajengea misingi mizuri ya kimungu, lakini malezi yanapaswa wafanywe kwa upendo. Wamesema wenyewe msiwafokee sana, lakini muwalee kwa upendo, muwaelekeze, lakini muwaelekeze njia ya kimungu. Na moja ya kumwelekeza njia ya kimungu, mtoto hawezi kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe mzazi hufanyi. Kwa hiyo unapomwelekeza nenda kanisani, uhakikishe kabisa kwamba hata wewe mwenyewe pia na wewe unakwenda kanisani. Watoto wadogo wanaiga sana kwa kutazama yale ambayo wazazi wanayafanya. Kwa hiyo naomba mjitahidi sana hawa watoto muwalee katika misingi iwapasayo, nao hawataiacha mpaka watakapokuwa wazee.
Lakini pia watoto hawa muwalee kwa mifano yenu. Mnapowalea kwa mifano, maana yake msiwe mnatukanana, watoto wanawaona. Hawa wanaiga kutokana na mifano ya wazazi. Kama wewe uende kanisani, maana yake na mtoto utakuwa unamsukuma, mwisho naye atachoka kuja kanisani. Jitahidi sana umlee mtoto wako kwa mfano. Lakini hata kama unataka kumwajibisha mtoto, unataka kumfundisha kitu, tumesema mpe nidhamu ya upendo. Nidhamu ya upendo, hata kama unaweza kumchapa kafimbo, lakini kasiwe kale kwa kumuumiza. Tumeshuhudia kuna kesi mbalimbali, watu wengi wameunguza mikono watoto kwa sababu tu ya kuiba mboga. Wengine wamepiga watoto mpaka wamewaumiza kabisa. Haijalishi mtoto ni wa kwako, ni mtoto wa shangazi yako, ni mtoto wa mtoto wako, yani ni mjukuu na mlea, jitahidi sana kumlea katika misingi ya kimungu. Hawezi kukusahau. Usimchukulie poa tu unavyomuona huyu hapa. Mlee katika misingi, huwezi kujua kesho yake huyo, huwezi kujua hatima yake kwamba atakuwa nani. Kwa hiyo tunaomba wazazi muwalee watoto katika upendo. Wamesema wakiwafuata kuhitaji vitu, muwatimizie kama mnaweza. Muwatimizie watoto. Hawa ndio baadaye mtabaki mnawategemea, ninyi mmeshachoka, mnatembelea mikongojo. Hawa kwa waleeni katika misingi ya kimungu, na wao hawataiacha. Na muwapende watoto wenu, muwapende, walisheni vizuri, wavalisheni vizuri, walale mahali pazuri. Muwapende watoto, hata wao wenyewe wajisikie kabisa kiafya, kimwili, wasikie kabisa kwamba ninapendwa na wazazi. Lakini sio swala kuwadekeza. Ninaposema kuwapenda, sisemi kuwadekeza watoto. Hapana. Kuna madekezo mengine yanapitiliza. Kwa hiyo mlee tu kwamba usimdekeze, ukijua kabisa mtoto unayemlea ninalea mme wa mtu. Hawa watakuwa waume wa watu hawa wa kiume hao. Lakini hawa wa kike watakuwa wake wa nani? Watakuwa wake wa watu. Kwa hiyo maana yake ukimdekeza, anaweza kaenda huko anakokwenda akakuta ni tofauti. Maisha atakaa wiki mbili anasema mimi narudi nyumbani. Wawezeshe. Kama chakula kipo, kama kuna kande mpe kande, kama kuna viazi mpe viazi, kama kuna mihogo, kama kuna kuku mpe kuku, kama kuna samaki. Usiseme mtoto wangu hawezi kula hiki, hawezi kula. Unamtengeneza vibaya. Utakuwa unawatengeneza vibaya. Watakwenda boarding, wakienda boarding wanashindwa kusoma. Kwa sababu mazingira aliyoacha nyumbani na kule shuleni anakuta yako tofauti. Kwa hiyo mlee katika misingi ya kimungu, na hasa amjue Mungu sana wakati bado ni mdogo. Watu wameanza kuhubiri, wanaimba, mtaona baadaye wanasoma vitabu. Mtoto anasoma vitabu 66 kichwani. Wakati mtu mzima hapa tukikuita hapa huenda hata vitabu 5 kwa mfululizo kwa kuvipanga huwezi kufika hata kufika. Kwa hiyo wekezeni kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niseme sasa kidogo kwa watoto, halafu mtakuwa mmesimama tuombee. Mambo muhimu ambayo watoto wa kiroho wanatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza, kwa wazazi wa kimwili. Watoto mnanisikia? Wazazi wa kimwili wale mnaokaa nao, maana yake ni kwamba wawe ni walezi, ni wa kufikia, ni labda unaelewa na shangazi au mjomba au babu au yeyote yule anayekulea mradi na kutunza, unatakiwa kumheshimu. Mnapoulizwa mtumie majibu ambayo ni mazuri. Unaambiwa rudi saa 12, halafu unarudi saa 1. Maana yake ni kwamba Utakuwa unajiharibia future yako, utakuwa unajiharibia maendeleo yako, utakuwa unavuruga upendo wa wewe kupendwa. Lakini jambo la pili, kuwatii. Fuateni maelekezo, wanawaambia nini, muyafate. Fanyeni kazi. Ukiamka asubuhi, unajua kuna kazi za nyumbani zifanye. Ukimaliza, muda wa kucheza nenda kacheze, muda wa kuangalia TV nenda kaangalia TV, lakini sio muda wote uko kwenye TV. Muda wa kusoma, soma sana. Mnanielewa wanafunzi? Lakini jambo la tatu ni kusaidia, kuwasaidia hao wanaowalea katika kazi za nyumbani ambao nimesema kwa mahitaji mbalimbali muwasaidie. Lakini pia kushukuru, kuwa na shukurani. Kuwa na shukurani. Wamewashonea nguo, inawezekana ninyi hamjasema kuambia baba au mama asante kwa ajili ya suti umenishonea. Kuna mtu amesema asante? Wamesema hawajasema? Sasa mkifika nyumbani semeni asante kwa hizi nguo. Watu wamepanda na kushuka kutafuta hizo suti mlizovaa hizo, na wengine bado wanadaiwa kwa mafundi huko. Sasa mkifika nyumbani, je, mnacheza tu, wakiambia vueni hizi za Jumapili, wewe unataka ukatengenezee magari au ukatengenezee nyumba za matope au magari ya matope. Mfuate maelekezo ya wazazi. Lakini jambo la nne ni kushukuru, muwaombee afya njema, muwaombee hekima, lakini na baraka za Mungu. Ninyi watoto mna kazi hiyo ya kuomba Mungu. Lakini jambo la pili ambalo nataka niseme ni kwa wazazi wa kiroho. Wazazi wa kiroho ni hawa wanaowafundisha neno la Mungu. Hawa walimu wenu, wachungaji wenu, mashemasi wenu, mnatakiwa kuwaheshimu kama viongozi wa kiroho, kusikiliza mafundisho yao, yale mnaofundishwa maana yake myafanyie kazi, muyaishi. Wakisema msiibe, maana yake msiibe. Wakisema msigombane, msigombane. Mnanielewa? Hayo ndio mambo ya msingi ambayo mnatakiwa kuyafanya. Lakini kufata ushauri mzuri wa kiroho, kuwa unyenyekevu na kujifunza kuwatii viongozi wenu, kwa maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Nataka kusoma Ibrania 13, imeandika hivyo. Lakini mwisho ni kwa Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Jitahidi kumpenda Mungu kuliko kumpenda hata mzazi wako. Wekeza akili yako, wekeza moyo wako wote kumpenda Mungu, ndipo utafungua baraka. Ndipo utaona hata akili darasani inaongezeka. Ndipo utaona hata unapomaliza unafaulu kwenda mbele, kwenda sekondari mpaka kufika vyuoni, na ukimaliza vyuo unakuta kazi na kusubiri. Jifunzeni sana kumpenda Mungu sana, lakini kumtii Mungu kwa kuishi kulingana na neno lake. Yale ambayo Mungu anasema, yale ambayo mnahubiriwa na walimu wenu wanaowafundisha kila Jumapili, basi muyashike na muyafanyie kazi. Jambo lingine ni kusali kila siku, kuomba Mungu, kusoma Biblia na kuitendea kazi, maana yake kuishi. Ziko Biblia ndogo ndogo, yako maandiko ambayo mnafundishwa kila siku. Ukirudi nyumbani, pekua, angalia. Kama hakuna Biblia, zipo Biblia tumeleta, lakini kama hazitatosha tutaendelea kuwaletea Biblia zingine, lakini wale ambao mnazo mzisome. Usifurahie kuchukua ya pili au ya ngapi wakati hata iliyoko nyumbani imeshaliwa na mchwa huko nyumbani. Lakini jambo la mwisho ni kuepuka dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kuepuka dhambi. Mwandishi wa kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikuita mkatende dhambi, wewe kataa. Na katika mahubiri yenu, mhubiri wa kwanza amesema, angalia marafiki mlio nao. Wale wanaokuambia tukaibe mahindi kwa mama fulani, huyo achana naye. Yule anayekuambia tusiende shule leo, huyo achana naye.
Wewe aliyekuambia tukapigane huko, huyo achana naye. Tembea na wale wenye hekima ambao wamehubiriwa, tembea na wale wanaompenda Mungu, hao ndio wawe marafiki, lakini hao wengine wote naomba muachane nao kuanzia leo. Ndipo Mungu atawabariki, atabariki wazee wenu, atabariki wazazi, atabariki ndugu wote wanaowalea, na mtajikuta mna maisha mazuri, na Mungu awabariki. Amen.